Tuangazie sasa habari za fulusi ambapo Kenya inapania kutumia teknolojia ya kisasa na utafiti kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo. Ili kuwafikia hayo, serikali inashirikiana na taasisi za utafiti na kifedha kwa lengo la kuliwezesha taifa kujitosheleza kwa chakula. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amesema serikali itaongeza ufadhili wa taasisi za utafiti na vyuo vikuu kuviwezesha kuibua suluhu za changamoto zinazokabili sekta za kilimo ambayo huchangia takriban asilimia 30 ya ustawi wa Kenya kila mwaka.
Vituo vya ukuzaji teknolojia ya kilimo ulimwenguni vimekuwa uwanda unaotumiwa kugeuza uvumbuzi wa kisayansi kuwa bidhaa za ustawishaji wa uchumi. Humu nchini, taasisi za elimu ya juu zimeanza kukumbatia dhana ya vituo vya uvumbuzi na utafiti kuimarisha ubunifu. Hata hivyo, ukosefu wa ujuzi kuhusu ujasiriamali na utendakazi duni zimetajwa kuwa mianya inayodhihirika kati ya vyuo vikuu vya Kenya na ustawi wa kilimo biashara. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo cha teknolojia na uvumbuzi cha Kantaria huko Upper Kabete, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi alisema ushirikiano wa wadau ni nguzo muhimu ya kuleta mwamko mpya katika uvumbuzi wa kilimo.
Much as innovations such as ATIC will enhance the efforts in university financial sustainability, university managements have the responsibility to protect scarce resources by putting them to proper use. Recent reports about the financial resources of universities are not encouraging and austerity measures are called for.
Kituo hicho kinalengwa kukuza na kuimarisha ubunifu wa kilimo na ujasiriamali kupitia matumizi ya teknolojia ya kisasa, hatua ambayo itafanikisha kubuniwa kwa nafasi za ajira na kuboresha uzalishaji bidhaa humu nchini.
The Kantaria Agricultural Technology and Innovation Center seeks to bridge this gap by opening space for all to access the most current developments.
Kampuni ya Elgon Kenya inafadhili ujenzi wa kituo hicho kwa kima cha shilingi milioni 65.
This will serve as a hub. We shall create a hub and spoke relationship with the continuous flow of information from the spoke to the hub and vice versa.
When I've been on this journey, I don't know where our paths crossed, but suddenly we seem to be walking in the same direction, Bwana VC, and I think it's wonderful that I found a kindred spirit in you, particularly with all your team as well. I know the
Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Elgon Kenya Bimal Kantaria, aliyesema ujenzi wa kituo hicho utakamilika katika muda wa majuma 52 yajayo. Frederick Muki, Darubini.